Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying kwa sababu ni mwanamke, eti kwa sababu kawaje. No, ninakataa kitendo hiki kwa sababu si afya kwa taifa letu. Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachora katuni hii, mara katuni ile. Nakemea, washindwe na walegee, kwa kuwa sisi ni wanawake, hatuwezi kuruhusu.
Hivi Watanzania mnajua kwamba Kenya ipo katika sayari? Watanzania mnajua kwamba Kenya haipo katika planet Earth kabisa? Sijui kama mnaelewa hilo, sijui kama mnajua. Mnajua Kenya their level of intelligence ipo juu sana. Eh? Wakenya sasa wanafaa kuwa wanajibizana na Wamarekani na sio nyinyi kabisa. Wanafaa kuwa wanajibizana na Wamarekani. Na tena huyo albino angelikuwa anajua kizungu, unajua angekuwa ametusiwa matusi makubwa hata kuliko hayo aliyotusiwa.
Mama Samia Suluhu, ukitaka sisi kama Wakenya tukusamee na tukusahau yale ulisema, Steve Simple Boy lazima upe Steve Simple Boy mtoto. Tutakusamea. Hapo tutakusamea. Lakini kama sio hivyo, hakuna, itaendelea, vita itaendelea. Vita itaendelea. Lazima uzae na Steve Simple Boy mtoto cute. Cause huyo ndio handsome wa Kenya.
Samia, cheza na kila nchi lakini sio Kenya. Sisi sio lika yako, cheza mbali we Samia. Tutakufanya vibaya ama tukutusi kizungu. Heshimu Kenya, chunga matamshi na kiburi. Tanzania iko Afrika lakini Kenya ni taa. Wanaume na wanawake hapa wote ni simba. Heshimu Kenya, heshimu Kenya.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo. Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao. Walisha